Shoprite.
Bingwa mpya PST.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa nguvu, amenipa baraka njema leo nikiwa nchini Kenya. E bwana, nikipata ubingwa mpya wa PSST. PST nimepata mkanda wa ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Ni mkanda mkubwa, mkanda wenye heshima. Mandonga Mtukazi sasa hivi ni bingwa wa Afrika Mashariki na Kati. Hakuna mwamba yote anaweza katiza mbele ya Mandonga. Waangalie mapambano yanayofuata. Mandonga anazidi kwenda mbele zaidi hapa. Nawaambia kabisa wa Tanzania, wa Kenya, wa Uganda, sasa wanisubirie wa South Africa na wale wa Norway na Filipino. Eh bwana, Mandonga Mtukazi sasa anakuja kwa kasi, nakuja kwa hasira kali. Yoyote anayotaka anapigwa, hataki anapigwa.
Huu mkanda baada ya kushinda unamwambia una ujumbe gani kwa Mheshimiwa Rais?
Ya, namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, atupe baraka zake, juhudi zake. Mama atupongeze sisi vijana wake. Karim Mandonga, nimetoka katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Mama, tunaomba support yako kama unavyotoa support kwenye football, utupe support na sisi mabondia tupate chochote cha kutupa support kwenye mchezo wetu. Leo nimeleta mkanda, nimeheshimisha bendera ya Tanzania. Waziri Kassim Majaliwa, baba waziri mkuu, tunatoa baraka nyingi kwako na heshima nyingi kwa Tanzania. Utupe pongezi baba, utusapoti tufike mbali zidi hapa tulipo. Tunaomba kabisa Mheshimiwa Rais wa Tanzania ukishirikiana na waziri mkuu, mtupe baraka zenu. Waziri wa michezo, naibu waziri, tunaomba support yenu. Sisi wa Tanzania tumekuja kupambana kwenye taifa la Kenya na ubalozi wetu wa Tanzania upo hapa Kenya. Tunaomba baraka zenu hapa nyinyi mliokuwepo viongozi wote wa Tanzania.
Kwa mara ya kwanza unashinda mkanda.
Bwana, kwa mara ya kwanza naona jambo la ajabu, jambo la kigeni kwenye maisha. Kumbe bondia anapopata ubingwa wa mkanda Afrika Mashariki na Kati, bwana, najiona kama niko dunia nyingine. Yaani natamani hivi leo kama nipae nifike Tanzania, nikutane na uongozi wangu, nikutane na mapokezi makubwa yanayofaa Karim Mandonga mtu kazi. Kwa hiyo natoa heshima kubwa, natoa shukrani kubwa kwa Peak Time, natoa shukrani kubwa kwa DSTV, natoa shukrani kubwa kwa wale viongozi wangu waliodhamini kwa Tanzania, Magic Builder International, Mo Green, natoa shukrani kubwa kwa Lobby One Farmers na watu ambao wananichukua wananipa fadhila, Dick Sound, yale walioniahidi bosi, leo nimefanya mema na kuja Tanzania. Leo naomba baraka zenu Mo Green, Dick Sound, Lobby One Farmers, naomba jamani fadhila zenu Mandonga Mtukazi, mnipe support nifike mbali zaidi hapa nilipo.
Neno moja kwa Daniel Wanyonyi, anaonyesha kama hajalizika, wanakuhitaji urudi tena, lakini pia Kenneth kutoka Uganda amekuomba urejee tena Uganda kwa ajili ya rematch.
E bwana, mimi sina makuu sana kwenye mchezo wa boxing zaidi ya mapromota. Mapromota ndio na majukumu mazito. Wakinitaka nirudi na Rajali Wanyonyi, kifo kinamhusu tu. Wakinitaka nirudi kwa Lukia, anapigika tu. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Wanyonyi nilifuata mtaani kwake mimi nikiwa mgeni. Sio sasa hivi anisumbue akili. Ni mtu ambaye nitampiga kinoma noma. Kwa sababu najua kabisa nikirudi Tanzania nitafanya mazoezi zidi ya mara 80, kwa sababu mabondia wengi wakisikia wanakutana na Mandonga mtu kazi wanajiandaa ipasavyo ili wakampige Mandonga. Umeona shughuli ya leo ilikuwa na changamoto nzito. Nimekutana na bondia yuko vizuri na bondia huyu nimemdhibiti. Watu wote walikuwa hawajaamini kama Mandonga anaweza kubadilisha mchezo. Nikabadilisha mchezo vizuri na kuchukua ubingwa wangu kwa heshima kubwa. Mandonga mtu kazi. Sina mengi ya kusema. Huu mwezi wa Ramadhani tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japo hatujafunga, Mungu atufikishe mbali kwa baraka zake.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani Taxpayer Portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.